Darasani. Leo tutatazama viashiria na misamiati ya darasani. Viashiria pia ni vionyeshi, vitu ambavyo vinaonyesha kitu fulani iko mahali fulani. Tazama, hii ni penseli. Hiki ni kitabu. Hili ni daftari. Hili ni dawati. Huu ni ubao. Hii ni kalamu. Viashiria hivi ni viashiria vya karibu. Tutazame mifano katika sentensi. Hii ni penseli. Penseli hii inaandika vizuri. Mimi ninatumia penseli kuandika. Tutazame tofauti kati ya hii ni penseli na penseli hii. Unaposema hii ni penseli inaweza kuwa penseli yoyote, lakini unaposema penseli hii inamaanisha ni penseli maalum ambayo tunaijua sote. Tazama nambari ya pili. Hiki ni kitabu. Kitabu hiki ni changu. Mimi ninasoma kitabu changu. Kitabu kipo katika ngeli ya kivi. Tazama nambari ya tatu. Hili ni daftari. Daftari hili ni langu. Mimi ninaandika kwenye daftari langu. Tazama nambari ya nne. Huu ni ubao. Ubao huu ni mweusi. Mwalimu wetu anaandika kwenye ubao. Ubao uko katika ngeli ya uzi. Daftari iko katika ngeli ya lia na penseli iko katika ngeli ya izi. Tutazame zoezi nambari ya 5. Tumia huu, hii, hiki na hii kujaza pengo. Pengo ni penseli. Malizia zoezi. Tukisonga mbele, tumia penseli kulinganisha. Hili ni zoezi lingine. Nambari ya kwanza. Kuna dawati, ubao, kalamu, penseli, kitabu na daftari. Tutumia penseli kulinganisha picha na neno. Tazama nambari ya pili. Soma baada ya mwalimu. Mimi ninaketi kwenye kiti. Mimi ninasoma kitabu. Mimi ninaandika kwenye daftari. Mwalimu anaandika kwenye ubao. Mimi ninatumia penseli kuandika. Tazama vitenzi. Ninaketi, ninasoma, ninaandika na ninatumia. Ninatumai kuwa hamna tatizo kutumia vitenzi hivi. Tazama zoezi. Mimi ninaketi wapi? Kwa kawaida tunajua mwanafunzi anaketi kitini. Jibu litakuwa mimi ninaketi kitini. Malizia zoezi hili ili kupima uwezo wako wa uelewa wa somo hili la leo. Tukiendelea na somo hili la leo, tazama ukanushi. Nambari ya kwanza. Hii ni penseli. Penseli hii haiandiki vizuri. Mimi situmii penseli hii kuandika. Tazama nambari ya pili. Hiki si kitabu. Kitabu hiki si changu. Mimi sisomi kitabu changu. Ya tatu, hili si daftari. Daftari hili si langu. Mimi siandiki kwenye daftari langu. Ya nne, huu sio ubao. Ubao huu si mweusi. Mwalimu wetu haandiki kwenye ubao. Ukitazama vizuri, ni inabadilika na kuwa si katika ukanushi na inaandika inabadilika na kuwa haiandiki katika ukanushi. Tazama zoezi. Kanusha sentensi hizi. Nambari ya kwanza, hii ni penseli. Je, unafikiri hii ni penseli katika ukanushi itakuwa nini? Tujibu hili swali pamoja. Hii ni penseli itakuwa hii si penseli. Ningependa umalizie zoezi lote. Tazama sentensi hizi. Penseli hii inaandika vizuri. Katika ukanushi itakuwa penseli hii haiandiki vizuri. Katika ukanushi unaongeza tu ha mwanzoni mwa kitenzi.
Tazama ya pili. Daftari hili lina maandishi. Daftari hili halina maandishi. Ukitazama vizuri, tunaongeza tu ha mwanzoni mwa kitenzi, na kitenzi hiki ni kitenzi kuwa na. Ndio maana itakuwa daftari hili halina maandishi. Tutazame zoezi. Kanusha sentensi hizi. Mfano, yeye anasoma kitabu. Ukikanusha itakuwa yeye hasomi kitabu. Malizia zoezi hili. Kisha kuna mazoezi ya ziada, kuna mazoezi mawili. Jaza pengo ukitumia vimilikishi angu au etu, na kuna andika wingi wa sentensi hizi. Mazoezi haya ni ya kukusaidia ili uweze kuwa na uzoefu wa Kiswahili. Kwa heri.